Yo, what's up my people? Yes bana, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 9 2024, hope you good kabisa popote pale ulipo. Yes bana, Tanzania au nje ya mipaka ya Bongo, popote pale ulipo, share kwa wewe ambaye umekuwa kila siku ukitufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Hii hapa ni Gossip Trending Media. You can call me your favorite boy all the way from 2 to 5. Yes bana, tumekuwa kila siku tukisky, yes bana, tukifly to the sky kutafutia information ambazo zimechukua headline kinoma kwenye mitandao ya kijamii ambazo zime blow up na zinazidi kuchukua nafasi sana kwenye peji mbalimbali ambazo zimekuwa zikizungumzia masuala ya entertainment. Sisi tupo huko pia, lakini huwezi kuiacha Gossip Trending Media. Na kama mara yako ya kwanza kabisa unakutana na sisi, yes bana, gusa alama ya subscribe ili wa kwanza kuzipata update ambazo, yes bana, mamilioni ya Watanzania, yes bana, wamekuwa wakizipata na kufurahia kila siku inayoitwa leo bana. Kutokea hapa Gossip Trending Media, you can call me your favorite boy all the way. Yes bana, yes bana, huko mtaani wananiita Ghost bana. So okay bana, kwenye mitandao ya kijamii, yes bana, tuna story ambayo inahusiana na superstar kutokea Tanzania. Yes bana, kwa kama mti, yes of course, wenye matawi mengi sana. Watu wengi wamekuwa wakinufaika na yeye, mti ambao amekuwa na matunda mengi sana. Watu wengi wamekuwa wakinufaika na yeye kwa namna moja au nyingine bana. Hapa mimi napenda kumuita icon from Tanzania. Yes bana, Gossip Trending Media tumempa heshima, tutamuita Diamond Platnumz. Amekuwa ni mtu ambaye akifanya kila siku muziki wa Tanzania unaenda viral kinoma noma, maana baada ya kuachia mangoma kibao. So ngoma, yes of course, ngoma kama Shuu, ngoma kama Enjoy, ngoma kama, yes of course, Mapozi, ngoma kama, yes bana, Komasava by the way, ambayo inafanya vizuri kinoma noma kwenye upande wa kimataifa huko nje kwenye global way inasumbua kinoma noma. So ngoma hiyo bana ambayo imempa shavu Jason Derulo, Umudamba Chile Harrison na wengine kibao kutoka South Africa imefanya vizuri kinoma noma, kwa hit song ya dunia. This time around bana, hiyo ngoma inafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii na imepokelewa vizuri kinoma na mashabiki ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Huu ndio ukubwa ambao Diamond Platnumz amezidi kuongeza, amezidi kuonyesha kwa mwaka huu 2024. Hilo hakuna ubishi kabisa. So we know kwamba mtu mzima amekuwa akifanya mitikasi ya kila siku ya kuonyesha muziki wa Bongo ndio vari zaidi. So of course yupo kwenye tuzo za TMA, yes, bwana mwanamuziki bora wa kiume mwaka 2024, and ngoma yake ambayo ameweka kwenye kategori hiyo. Ngoma inaitwa Shuu yere bana, ipo ndani. Yes bana, ndani pia kuna Harmonize, kuna Jay Melody, kuna of course kuna Mario ambao anagombania nguzo tuzo ya TMA ya Tanzania Music Award, mwanamuziki bora wa kiume kwa upande wa mwaka 2024. So story ambayo bana coming up next bana ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz. Tunatambua kwamba ngoma yake ya Mapozi alimpa shavu Jay Melody, lakini pia alimpa shavu Blue Baisa, you can come, yani bana nyani mzee wanamuita hivyo. So of course ngoma hiyo bana imeweza kufanya vizuri kinoma noma kwa mwaka ambao, yes of course, ilikuwa imeachiwa. Yes bana, ngoma hiyo alimpa shavu Jay Melody ambaye alifanya vizuri kinoma kwa upande wake. Baisa alifanya vizuri kinoma noma kwenye upande wa ngoma hiyo bana. Ngoma hiyo imechukua of course, yes bana, ngoma hiyo imeweza kuchukua tuzo ya East African Arts Entertainment Award ya EAEA, yes bana, kwenye Afro Pop. So ngoma hiyo bana imechukua Best Afro East Sound in Hit Single, yani ngoma ambayo, yes of course, single ambayo imechukua Best Afro East, yes bana, ya kwake Diamond Platnumz. Yes bana, ngoma hiyo inaitwa Mapozi. Yes of course, ngoma ambayo ilikuwa ni ya Baisa before, lakini Diamond Platnumz kwa kufanya ukubwa wake, yes bana, kairudia ngoma hiyo, lakini hakutaka kampa shavu Jay Melody na aliua kinoma noma kwenye upande wake. So ngoma ya Mapozi imekuwa ngoma ambayo imechukua Best Afro East Sound Hit bana, ngoma ambayo imechukua ni Mapozi ya kwake Diamond Platnumz ampa shavu Baisa. Yo bana, Diamond Platnumz, Mr Blue, lakini Jay Melody kutokea Tanzania. So hii inaonyesha kwamba ukubwa wa Diamond Platnumz unazidi kuongezeka zaidi na unazidi kupaa zaidi. Yes bana, kwa sababu amekuwa akiwakilisha muziki wa Bongo unaenda mbali na unafanya vizuri kinoma kila inayoitwa leo. So of course shout out kwa yeye ambaye amekuwa kila siku akiwakilisha muziki wa Tanzania unafika mbali zaidi kwa namna moja au nyingine. So bana, ukiangalia hata WCB ni mtu ambaye amekuwa akifanya promotion sana za ngoma zake na zilikuwa zinaenda mbali kinoma noma. So this is tumeona hata kwa mwanadada Zuchu ambaye akiwa amekimfanyia promotion za ngoma zake zinakuwa zinaenda mbali kinoma noma. Matokeo yake huwa tunaona hata YouTube numbers zinakuwa ni nyingi kinoma noma. So ukubwa, watu wameamua kufanya mziki kama biashara, mziki ambao siku hizi time around mziki sio kama ni fans au wengi walikuwa wanachukulia hivyo, lakini mziki umekuwa ni biashara, ndio maana watu wanafanya wanawekeza.
Wanaweka hela, wanaweka mikwanja ili pia waweze kufanikiwa zaidi na waweze kupata matunda zaidi kwa kile ambacho wamekuwa wakikiweka. So expectations za watu ni kuona Diamond Platnumz ameshiriki kwenye tuzo ya Tanzania Music Award, japokuwa mtu mzima Vanny Boy yeye ameweza kujitoa kwenye tuzo hizo akiamini kwamba yeye bana hataki kushiriki kabisa, na uwepo wa tuzo zake ambazo amezichukua outside the country, yani nje ya mipaka ya Bongo ni nyingi, so hataki kushiriki kabisa. So hata tuliona before Diamond ya pia aweza kujitoa kwenye tuzo hizo asishiriki, lakini kwa ukubwa kuheshimisha na kuheshimisha mziki wa Tanzania walimpatia tuzo hiyo kutokea BASATA, so walimpelekea, yes, but TMA waweza kumpelekea hiyo tuzo mtu mzima Diamond. So that all kwenye Gossip Trending Media. So cha muhimu kwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel hiyo kwanza kuzipata update ambazo zinakuwa zinachukua headline kinoma kwenye mitandao ya kijamii, taarifa za masuperstar ndani na nje ya mipaka ya Bongo, zote hizi tunakupitishia hapa kupitia Gossip Trending Media. You can call me your favorite boy all the way to 5 for dump love is when you find man as we focus.